Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Zari, the Boss Lady Zari Nation wanajiita. Wameweza bwana kupost ile chat ya Diamond Platnumz ambayo kaweza kuposti ikionyesha kwamba mwanamume mjinga, mwanamume smart akikutana na mwanamke smart, kinachotokea ni upendo tu wa dhati, hakuna ndoa wala mimba. Ikitokea mwanamke mjinga akawa kwenye mahusiano na mwanaume smart, kinachotokea mwanamke atapigwa mimba tu na kutelekezwa. Ikitokea mwanamke smart akawa kwenye mahusiano na mwanaume mjinga, kinachotokea ni ndoa. Ikitokea mwanamke mjinga akawa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanaume mjinga, kinachotokea ni mimba, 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 mimba. Kwa hivyo Team Zari wameposti na Team Zari na Zari Boss Lady anadaiwa kuwa yuko namba 4, kwamba wote walikutana ni wajinga, ndio maana wakazaa watoto wawili bila ndoa. Lakini Tanasha na Hamisa wako hapa kwenye namba 2 kuwa wao walikuwa ni wajinga, Diamond smart, ndio maana wakapewa tu mimba na kutelekezwa. Diamond na Zuchu hao wako namba 1 kwamba wote wana akili, ndio maana hujasikia neno mtoto, mimba wala ndoa. Unaona bwana, ni wana date tu kwenye mahusiano yao fresh, lakini hakuna mambo ya mimba wala ndoa. Sasa hapa baada ya Diamond kuwa ameposti, Team Zari wamekuja na kuposti na kusema kwamba by the way, huyu aliyeposti Zari Nation akaweka tu kiemoji cha kujiuliza. Huyu akasema kwamba what does he mean? Anasema kwamba hivi kweli huyu jamaa akili yake iko sawa? Akasema pia kwamba papa is not ready for wedding. Anasema kwamba waache kumlazimisha, ndoa hailazimishwi. Simba Rama Simba, vipi kuhusiana na kwamba vipi kuhusiana na ndoa, kwamba vipi kuhusiana na mimba ya kushikishwa? Anasema vipi hapo unakuwa uko smart au la? Akasema kwamba sijaelewa Baba T ikawa dokta. Akasema pia kwamba ila huyu jamaa bwana na mdomo sana ise. Akasema kwamba kwa hiyo anamaanisha Zari alikuwa mjinga. Zari alikuwa mjinga, lakini pia na yeye alikuwa mjinga, ndio maana ikatokea wakapata watoto zaidi ya mmoja nje ya ndoa. Kwa sababu kwamba maana yake Zuchu kwa nini hataki kubeba mimba? Huyu akasema pia kwamba tulieni kabla ya Ramadhani, harusi tunayo. Mkiwahi kutuma kwamba mkiwahiwa kutuma comments mnapoa, kwamba mnapona vyote. Akasema pia kwamba kwa hiyo Jux ni mjinga. Of course, kwa mujibu wa hiki ambacho Diamond kaposti, maana yake Jux ni mjinga. Amezidiwa akili na Priscilla, ndo maana Jux akaamua kuoa. Yakasema pia kwamba tusi kubwa sana hili, amewatukana waja. Yakasema kwamba nimecheka kwa sauti. Anasema kwamba kwenye hiyo marriage, anasema tena atukome kabisa huyu Diamond. Kwa sababu kwamba Zari yuko kwenye namba 4. Lakini Zuchu na Diamond wako kwenye namba 1. Hakuna ndoa, hakuna watoto. Huyu anasema kwamba hii sio sawa kabisa. Huyu akasema kwamba mama yake pia haya bwana. Huyu akasema pia kwamba Mungu anamuona kwamba wanaume wote walioingia kwenye ndoa hawana akili. Basi sawa. Babake alikuwa na akili. Eti haya bwana. Huyu akasema pia kwamba huyu amekurupuka vibaya. Huyu akasema kwamba akimaanisha yeye pamoja na ex wake wote walikuwa ni wajinga, ila Diamond bwana. Huyu akasema pia kwamba anamfariji tu Zuchu, hana lolote. Akasema kwamba ogopa sana vijana matapeli, wanazalisha zalisha hovyo hovyo. Mko na mitihani kweli. Ruba kazi anayo. Huyu akaja akasema kwamba hapo bila D mbili, kwamba hapo wenye D mbili tumeelewa kuwa Zuchu na yeye wako smart, ndio maana ni mapenzi tu kila siku. Huyu akasema pia kwamba kwa hiyo yeye ni mjinga na maex zake wote. Akasema kwamba dada yangu atukanwa hivi, naandamana ise. Akasema kwamba huyu jamaa anamaanisha kwamba, akasema pia kwamba wanabii Indians. Akasema kwamba Diamond haoi Hawezi kuwa mjinga, Zuchu awe smart ndio aoe, wote ni smart ndio maana hawaoani. So huyu hapa anasema kwamba kwa hiki alichokiandika Diamond ya kuoa hapa tutasubiri sana. Kasa kwamba Zari na Tanasha wote wapo kwenye namba 2. Zari hayupo kwenye namba 2, yuko kwenye namba 4. Yakasema kwamba nimecheka kweli kweli. Kwani kamaanisha nini? Yakasema kwamba kwa hiyo hapo so hapo wote Zuchu na Diamond ni smart. Kasa kwamba Mange asione hii aisee. Utamu wa ngoma uingie uicheze, na ukitaka kujua utamu radha na harufu nzuri ya kashata ya nazi. Okay. Yakasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba ila Diamond alebelia sana, ametutukana sana isee. Yakasema kwamba kwa hiyo wote waliozalishwa ni mazuzu. Yakasema kwamba yeye ndo kiongozi wa wajinga. Yakasema pia kwamba anachotaka kumwambia mpenzi wake si kwamba anachotaka kumwambia mpenzi wake si amwambie tu ndio nini sasa hivi jamani. Au yakasema pia kwamba mnavyokazana sasa katukanwa Zuchu, katukana Zuchu kama mna uhakika vile. Ila hii kapo bwana itawatoa watu roho aisee. Au yakaja akasema pia kwamba 2 na 4 mimi huyo. Kwa sababu kwamba sasa hapo kwamba sasa hapo anampongeza Zuchu hajapata mimba anasubiri ndoa nini? Haya bwana. Huyu hapa anasema eti kwa hiyo Diamond anampongeza Zuchu kwamba ni ana akili kwa sababu hajashika ujauzito haraka kama walivyoshika ujauzito wengine wakaingia kwenye namba 2. Kwamba bwana Diamond akawa smart kuliko wao.